Karibu ndani ya The Great TV. Hapa ndo tunachambua masuala na siasa, biashara, pamoja na talents. Leo tuko na msanii ndani ya nyumba, sitakwambia ni nani, lakini cheki kazi ambayo ameifanya hapa, kisha baadaye naingia na yeye. Stay tuned.
Yo yo, Delvoh na Kushite. Okay.
Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Miuchi tuna mbogi ya mapro. Tunapiga tu deal za mado. Kaningoe eka kando sema no. Sina time ya kudrive car Honda. Sema do at least tutabonga. Mi boss kwenye ring ninachora. Hao wengine wenye wivu wanahora. Mu upenda venye beat inagonga. Watu pace kwenye floor wanasonga. Mu upenda venye beat inagonga. Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Sina time ya kushikisha mandom. Bet yangu iwe sure kwa kondom. Rada safi ni chape kama ndem. Hata nikidozi nioteshe tu mado. Cheza chini nishikishe tu mado. Tukibonga iwe deal ya mado. Rieng yangu ushikishe tu mado. Chorea la msoto mi nataka tu mado. Mi nataka tu mado, yeah. Mi nataka tu mado, yeah. Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada.
Niko rada mbanga sinipate nikistone. Macho nyanya utanipata kaa niko zone. Na tesa legendary kama James wa Mabond. Tempo dynamite tukilight nitablow. Toto kitandani mti anaibugia. Kauko kejani akimon utasikia. Wewe over there mimi niko over here. Kuja na hiyo mali ganji nitaadisia. Wewe over there mimi niko over here. Kuja na hiyo mali ganji nitaadisia.
Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Dalo, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada. Go down, go down, mi nataka hiyo form. Twende down, mi nataka hiyo rada.
Yeah, nimekuambia kazi umeiona. Hapa ni ndani ya The Great TV, your host is Olungo The Great. Niko ndani ya nyumba na msanii kutoka kaunti ya Kakamega, kaunti tajika. Hapa ndo vipaji vinalala. Unaweza ambia watazamaji wetu unaitwa nani, unatoka wapi, angalau wakutambue.
Kwa majina mimi naitwa Delvoh Wap, msanii kutoka hapa Lurambi. Nimelelewa hapa hivi. Kutoka utotoni nimekuwa hapa Lurambi. Sasa hivyo na mimi tena mimi ni artist. Upcoming artist.
Umesema umesoma hapa Lurambi?
Kabisa.
Umezaliwa hapa Lurambi? Ukaanza kuimba Lurambi?
Ndio.
Wewe mtazamaji, Kakamega imebeba vitu na ndio hizi unaona hapa.
Kabisa.
Majina yako ya M-Pesa, unajua yale ambayo umesema ni ya usanii.
Yeah.
Majina yako ya M-Pesa unaitwa nani?
Jina langu kwanza ile ya pili ni mbaya lakini naacha tu niseme.
Taja tu, tutavumilia nayo.
Okay, naitwa Elvis Mteheli.
Elvis Mteheli.
Yeah, hiyo ndio jina.
Sawa brother.
Serikali inatambua sasa.
Hiyo ndo majina ya M-Pesa.
Kabisa.
Sasa ilikuwa kwaje ukajipata kwa usanii?
Ilikuwa tu talent yenyewe ilijileta.
Aha.
Talent imejileta. Nilijipata tu naweza after kuambiwa, yani ile high school unapiga ile loka, unaona?
Mhm.
Nakuja unapata unaingia freestyle unapiga piga vitu nini nini. Mafans unapata tu umepata mafans hapo tu mdogo mdogo. Unaanza kuimba.
Kabisa. Huu unafanya aina gani ya muziki?
Mimi nafanya genge lakini genge yangu si kama zile zingine za kina Epic nini. Nimekuja yani as in nimewaza kuja in different way, unaona?
Mhm.
Kuja in different way, nataka nikuje nionyeshe yani kuna kitu kingine unaweza fanya kando na kukopi venye hao wengine wanafanya.
Yes. Wazazi wako wanatambua kwamba wewe ni msanii.
Leo natambua mimi kabisa.
Unafanya gengeton.
Wamechukulia aje?
Walichukulia poa juu ukiangalia ngoma yangu, ukiangalia kama ngoma yangu inafunza, si ngoma mbaya, si ngoma yenye unaweza iban kwa TV ama wafanyie vitu zingine serikali upate imekataa ni vitu kaa hizo. Ngoma yangu iko na heshima, unaona? Iko na vitu mingi inafunza tena.
Wakati unarekodi muziki wako unaufanyia Nairobi, Marekani ama wapi?
For me, kaa hiyo ngoma yangu ya kwanza, hiyo nilifanyia na producer Drama kwa Nairobi. All the way from Nairobi nilifanyia huko hivi. Sikutaka kufanyia hapa Kakamega juu Kakamega kuna venye.
Ilikuwa kuwaje ndio ukaenda Nairobi?
Lakini
Mbona si Kakamega? Kakamega naambiwa kuna studio mingi kabisa.
yeah, kuna studio mingi lakini saa unajua kuna mtu mwenye umeelewana naye, unaona? Kama huyu producer wangu Drano, huyu ni mtu mwenye tumeelewana naye kutoka utotoni hadi saa hii tungali tu mabeste, saa hii tu tunaendelea tu hivi, unaona? Saa hii ananielewa kabisa mimi.
So kumaanisha ni rafiki yako alikufanyia bure ama ulilipa?
Nililipa lazima tu, lazima. Hiyo lazima, hiyo lazima.
Sasa hapa Kakamega kimuziki, wewe unajiona uko kwa kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Uko pale juu, wewe ndio unaongoza, ndio umeanza ama bado hujajielewa?
Kakamega naweza sema hiyo ni mwanzo, lakini nimeanza na kulelea. Nimeanza na kulelea juu. Ukiangalia saa hii ukiangalia Kakamega nalinganishwa na wasanii wale wenye wakubwa saa hii Kakamega. Unaona? Kila fan akisikiza ngoma yangu anakuambia, "Eh, hey, bana uko sawa, uko sawa, uko sawa." Anakulinganisha na msanii mkubwa Kakamega wenye wanamtii saa hii. Unaona? Na hiyo ndio mwanzo tu.
Kabisa. Msikilizaji wetu ni kama ukitizama TV yetu ya The Great TV unaona kinachoendelea hapa, na ukiwa na swali lolote, ujumbe, au unaweza tuma kwa ile namba ambayo unaona kwa screen pale chini, ama pia unaweza tutafuta Facebook, kutafuta The Great TV. Wewe unaweza tafutwa Facebook na jina gani?
Delvoh Wap, ama unaweza enda kwa page yangu Delvoh Wap Music hapo hivyo na like, unafanya hivyo na una share.
Sawa sawa, tuma swali lako na ujumbe, tutasoma tukirudi. Stay tuned.
Yeah, one on one ni The Great Production Kakamega. Tunasema vipi? Mambo ni makali, mambo ni matamu sana. Usikose kusubscribe, kulike na kushare our comedies and our full movies ziko pale on YouTube. Na tuko pale na jamaa mmoja mkali sana kwa jina la Olungo the Great. Atakuwa anafanyia mambo makubwa sana kama wedding production atakuwa anazifanya pale. Ukiwa na wedding unataka kufanyiwa mambo mazuri, atakuwa anakufanyia pale. Na usikose tena kama unajua uko na ngoma safi sana, sitakuwa nakufanyia pale video. Uko na birthday party hivi, utakuwa na call kwa hiyo namba ambayo itakuwa inapita pale chini, utakuwa unapata kazi nzuri, kazi swafi sana. Tuko pale Kakamega, located at Mumias Road. Hapo ndipo tuna ofisi zetu ba mkubwa sana, lakini usikose kufanya nini? Kuona hayo mambo makubwa sana on YouTube. There we go.
Karibu tena, bado tunaendelea na interview yetu na msanii ndani ya studio. Msanii, kuna msikilizaji wetu ametuma swali hapa, anauliza tangia uanze kazi yako ya kuimba, kuna show babu kubwa ambayo umeifanya?
Kuna mingi nimefanya. Alafu show mi sifanyingi juu ya pesa ama nini. Nimefanya show mingi sana bure, sare, kuna zenye nalipwa, unaona. For example, ka show yenye nishaifanyia pesa mingi sana. Sijui naweza sema ama ni
Sema, sema tu ndo tujue unatosha wapi, mtu akitaka kutafuta mfuko kwa kiasi gani?
Okay, for now pesa yenye show yenye nimefanya pesa mingi sana ni 10,000.
10,000.
Hiyo ndio mingi kabisa.
Hiyo ni mingi pia.
Na ukiitwa show perform free, unaweza kubali, unaweza kataa.
Nakubali juu sahii bado tunalelelea, sasa hii ndio tunaingia sasa.
Sasa wewe kama msanii, ni challenges gani ambazo umepitia hadi penye umefika sasa hivi? Zile changamoto.
Hiyo kitu ya kwanza, yes, response uko nayo, lakini sasa kitu ya kwanza tu challenge, pesa, money, hiyo pesa sasa. Unaona? Unajipata umefanya kazi, lakini sasa unafika hapo unaenda kwenda kushoot video, unapata huna pesa, ama chakula unapata huna chakula kwa nyumba. Lakini inabidi tu una nini tu, unaenda tu na hiyo ring hivyo. Unaenda tu na hiyo ring.
Sawa sawa, hiyo ni masuala ya kawaida. Unajua pesa ndio inabeba kila kitu.
Kawaida. Kabisa.
Hapa penye umefika kama msanii Kakamega, unaona talanta Kakamega zipo hazipo?
Zipo, zipo, zipo. 'Cause mi hata ukiangalia kwa simu yangu, muangalia ngoma zenye niko nazo kwa wingi sana. Wasanii wa Kakamega naangalianga jioni niko wapi. Mafans wananichocha ama wananiambia ukweli. Unaona?
Yes.
Inafaa unasema unaangalia hivyo, naangalia nione kama niko wapi. Hiyo kwa hiyo nini? Hiyo mbele yao.
Sawa sawa. Umesema unafanya gengeton. Ni ya gospel ama secular?
Yangu ni secular.
Yako ni secular.
Yangu ni secular, lakini naweza fanya pia gospel.
Sasa
Kuna venye naweza fanya 'cause among my songs zenye zinakuja mbele kuna venye gospel iko.
so unajua wasanii wengi hapa Kenya tunaweza sema kwamba wanaanza na gospel, kuna wale ambao wamerudi secular, kuna wale ambao wametoka secular wameenda gospel. Sasa wewe unaona utabaki hapo kwa secular ama bado pia unaweza ingia gospel?
Mimi nitabaki tu secular juu sitaki scandals. Sitaki scandals.
Okay, mtazamaji unamsikiza mwenyewe anajieleza hapa vizuri. Hapa Kakamega, acha tuanze na Kakamega. Ukipewa nafasi ya kufanya collab, unaweza fanya na msanii gani?
Snappy, Snappy, Snappy ni mtu wangu sana.
Snappy.
Yeah, Lil Snappy kabisa.
Anaitwa Lily Snappy, si ndio?
Huyo ni rafiki yangu mbaya sana.
Pia tutakuwa naye hapa ndani ya Great TV.
Yeah.
Tuone atasema nini.
Kabisa.
Na Kenya mzima unaweza fanya collab na nani?
Mi hupenda kwa crew ama tu single?
Kwe crew, kwe single collab.
Okay, mi hupenda Timmy Dat.
Timmy Tdat.
Cause mi napenda ukiangalia hata ngoma yangu, ngoma ya pili unaangalia iko, kuna ngoma ya pili inakuja, iko na psych, hiyo psych tu, ile psych. Sasa mi napendanga hiyo psych tu. Timmy pia ako na hiyo psych. Sasa tukipata hiyo sasa ile mdundo sasa.
Ndio mtashikisha.
Mi napendanga hiyo.
Sawa sawa. Sasa kulingana na idara ambayo inasimamia muziki Kenya inaitwa MSK, si ndio? Utapata kwamba kule nyuma ilifika mahali ambapo walikuwa wanalipa wasanii 7 bob. Kuna siku ingine Willy Paul akasema nitawavuruka.
Credit.
Eti amemtumia credit.
Anapewa credit.
Wewe uko na ujumbe gani kwao kama msanii?
Yeah. Mi naweza waambia tu wenyewe usanii ni kitu kaa kazi. Wasionee tu usanii ati oh ni kitu kaa ya jokes. Waone kaa hiyo ni kazi pia. Mtu anataka hapo apate hapo unga, anataka asomeshe hapo mtoto wake, ako na familia anafaa alishe.
Yes.
Sasa inafaa tu wajue tu pia hiyo ni kazi tu, wasichukulie tu ati hiyo ni mzaha ama nini. Sasa waangalie fair wasanii, waangalie sana wasanii kabisa, watetee wasanii.
Sawa sawa, ujumbe nadhani umefika. Niko na swali lingine hapa. Ukichaguliwa saizi wakuchukue kama unasimamia muziki Kenya, ni mabadiliko yako unaweza fanya?
Kitu ya kwanza mi naweza sema play Kenya music, Kenyan music.
Play Kenyan music.
Hiyo lazima. Mimi kitu ya kwanza hiyo TV zote naweza sema tuzenge 90% ikuwe ngoma za Kenya.
Then 10% iende nje.
No, 10% nje. Juu ukiangalia country ka Tanzania, ngoma zao zinachezwanga sana kwa wingi. Ukiangalia ngoma za Kenya zenye zinachezwa kwa Tanzania, unapata tu ni kama ngoma moja imechezwa. Na ukikuja kwa nini hapa Kenya, ngoma za Tanzania zinachezwa ni mingi sana.
Yes.
Unaona?
Sasa swali sasa, wewe kama msanii, wewe unaona ni kipi ambacho kinafanya Kenya wanacheza muziki wa nje sana na wale wa kule nje hawachezi yetu?
Taleta beef. Beef sana bana.
Sawa sawa, tunaelewa.
Lakini sasa tuna ni kitu mimi naweza sema ni content.
Content. Kenya hawana content.
Content bana. Alafu kuna vitu venye nilikuwa nimekwambia mwanzo, kuna kitu inaitwa copy.
Yes.
Copy. Wase wanapenda kucopy sana.
Yaani mtu hataki kuwa yeye, anataka kuwa mtu fulani.
Hataki kuwa yeye.
Sasa kama hivi sasa nikupata sasa umeanza unataka kuwa Diamond, sasa umejisahau.
Mtu anajisahau yeye. Sasa unapata mtu anataka kuimba kama crew ile kubwa, anataka kuimba kama ile crew kubwa. Na of which hawezi. Unaona? Mtu anataka kuimba kama Swat ama anataka kuimba kama Odi wa Murang'a.
Yes.
Of which sasa wewe wakikuleta wanakulinganisha na Odi wa Murang'a. Of which wewe huwezi wezana na Odi wa Murang'a.
Okay.
Sasa inakuwa tu imba tu kiwewe. Imba tu kiwewe hivyo tu.
Sawa sawa wasanii, nadhani mnapata ujumbe. Umerekodi audio ngapi?
For now nimerekodi mbili.
Na video?
Video ni moja, alafu hii ingine video ina come soon. Ndio maana hatujaachilia ngoma bado.
Okay.
Alafu kuna ngoma zingine mingi tu zinakuja, ziko jikoni zinakuja.
Zilete.
Zinakuja.
Sisi tutaweka hewani, ukiwa na kitu mpya leta, tuna launch, inaenda hewani. Niko na swali. Umefanya video, imechezwa, imekubalika. Kuna maoni yote ambayo umepata?
Yeah, kuna maoni mingi nimepata.
Imekubalika.
Imekubalika kabisa. Wasema hiyo ni style ingine poa sana. Pia imagine kitu ya kushangaza mpaka plus mamangu mwenyewe akashare ngoma. Ngoma yenye unatoa hiyo mpaka mzazi mwenyewe anaiona,
Support inatoka kwa nyumba yenyewe.
hiyo ni ngoma ingine fiti sana.
Hiyo ni kazi nzuri. Watazamaji wameiona pale mwanzo kianza show yetu, nadhani pia wameikubali. Hivi umeoa, uko na mchumba, ama wale ambao wanakutazama waache kumezea mate ama waendelee kumezea mate? Unajua utatuweka sawa, ndio sasa wakati unapeana mahali ambapo utapatikana, warembo wenye wanatutazama saa hizi wasianze eti oh, mimi nimekukufia, oh sijui nini. Tuweke sawa tujue.
For now naweza sema bado sijafika, sijaamua, bado sijaamua
So mlango uko wazi, yeyote ambaye anakutazama anaweza kutafuta.
kabisa.
Sawa sawa. Sasa tukimalizia show yetu, ukitazama ile kamera nyumbani, una ujumbe gani kwa County Government of Kakamega na pia national government at large, kulingana na talanta ambazo ziko kutoka kwa ground hadi kwa national level? Una ujumbe gani?
Okay, for me kama msanii wa Kakamega nasema tu support muhimu sana kwa government yetu. Vijana wako wengi sana, nafaa ka nilisikia story ya walikuwa wanasema wanataka kuunda studio kubwa hapa Kakamega lakini bado haijakuja. Sasa government iangalie sana hiyo story. Unaona? Juu vijana wako wengi sana lakini hawana support. Watu wakubwa wakubwa wenye wako huko juu sana waangalie vijana wakakuja, hata vijana tu wawili, huyu kijana mwingine atachukua huyu mwingine amsupport. Support kitu kingine ya muhimu sana. Unaona, mimi naweza waambia tu hivyo.
Sawa sawa. Sasa kwa watazamaji wetu, mtu akitaka kutafuta kupeleke kwa show, kuite umsaidie pia kuwe msanii kama wewe, anaweza kupata vipi? Wa Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram, hadi location ya nyumbani kama utaona unaweza peana pia.
Pia kuna jina ya WhatsApp.
Yes, unaweza eleza mtazamaji wetu.
Okay, mi Facebook unaweza nipata Delvoh Wap ama kwa page yangu Delvoh Wap Music. YouTube unaweza nipata Delvoh Wap, hapo hivyo una search Delvoh Wap, hiyo ngoma iko hapo download. Ngoma ingine imeweza sana. Design yake ni nani genge, unaona? Unakuja hapo iko na vibes zingine fiti fiti. Delvoh Wap featuring Kushais. Hapo ukisearch hapo hivyo unaipata hiyo link hapo hivyo unaiwatch, subscribe, share kila mahali. Alafu IG Delvoh Wap hivyo kila mahali tu ni Delvoh Wap hapo hivyo. Una search hivyo Delvoh Wap.
Sawa sawa. So tukimalizia, tupe ka kitu. Tutajua aje ni msanii. Yaweza kuwa ile ngoma ulifanyiwa na mtu mwingine. Tupe ka kitu.
Okay. Muchi tuna mbogi ya mapro, tunapiga tu deals za mado. Kaningwa eka kando sema no. Sina time ya kudrive car Honda. Sema do at least tutabonga. Mi boss kwenye ring ninachora. Kabisa.
Nimekubali kabisa. Kakangu, mimi nakutakia mema katika safari yako ya usanii. Ukiwa na lolote, karibu ndani ya The Great TV. Kama ni kulaunch ngoma, tuko tayari kwa support. Karibu siku nyingine.
Asante sana. Sawa kabisa, asante.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Mtazamaji wetu, Hii ilikuwa ni show kubwa ambapo tulikuwa na msanii wetu kutoka Kakamega. Hapa ndo mahali ambapo tunalea vipaji vyote. Kama we ni msanii, we ni MC, we ni mwanabiashara, we ni mwanasiasa, hii ndo platform ambayo tunaichukua kukulea wewe, kukuexpose ili uweze kujulikana na ufanyie wananchi kila ambacho unafikiria unaweza kifanya. By the way, mchunge sana, nimeambiwa kuna corona, so kaa safe. Kenya ni nchi yetu, tunaipenda na tucheze kama sisi. Until next time, meet you there.